Yes, karibu sana Seven Media na hii ni Kijiwe cha Moto. One more time niko na King DI.
Yes kabisa bana, ni time yako kuhakikisha kwamba unakipata kile ambacho unatakiwa kukipata. Na leo bwana, tunazungumza kitu fulani ambacho naamini kabisa kwamba hata wewe pia utakuwa washahidi mmoja wa hichi ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Bana, tuwasanue.
Kabisa. Yeah, tuko na issue ya Jux na Diamond Platnumz na of course leo tuna mjadala mzito sana wa kuchambua kolabo zote ambazo wamewahi kuzifanya wawili hawa. Jux na Diamond Platnumz. Watu wanafahamu namna ambavyo Jux na Diamond wana chemistry ambayo sio ya kawaida kawaida, unajua DI.
Yeah, kabisa.
Yaani ukikuta ngoma ya Diamond na Jux inapigwa unasema kweli hawa Diamond na Jux hawa watafika mbali.
Kabisa kabisa kabisa. Na ukiangalia nadhani hata ukubwa wa Jux anavyochukulia kwenye kolabo yake na Diamond, nadhani kama ni tofauti kabisa na vile ambavyo anachukulia kwenye ngoma zingine.
Yeah.
Nahisi kama kuna hicho kitu kwa sababu mimi naamini hadi Diamond aweke nguvu kwenye, unajua Bongo kuna wasanii wengi wakali, lakini hadi aweke nguvu kwenye ngoma yako ina maana anatakiwa uimbe kitu cha tofauti sana, yaani umconvince kweli kweli.
Kabisa kabisa kabisa. Yeah, sure.
Kwa hiyo naamini hata pia Jux akiwa anajua kwa sababu kwamba hii ngoma anaingia Simba, anakuwa anajipanga kinoma kwa sababu anajua lazima ahakikishe kwamba labda anajitahidi kidogo kuelekea hata kama kumfikia, sio kumgusa hivi, anamfikiaga
Wanakuwa kama wanakaribiana fulani.
wanakuaga nani anakuaga yuko juu?
Mara nyingi mimi naona Diamond anakuwa yuko juu kidogo, lakini sio kila nyimbo DI, sio kila nyimbo.
Ndio,
Yaani kuna collab ambazo Jux anakuwa yuko juu, alafu kuna collab ambazo Diamond yeye ndo anakuwa yuko juu.
Kama ipi sasa unataka kuniambia kwamba Jux alikuwa juu kwenye ipi?
Kwa mfano, tunaanza sasa.
Yeah.
Collab ya kwanza ambayo tuanze nayo ni Sugua. Kama unaikumbuka Sugua ambayo Diamond na Jux walifyatua bonge moja la ngoma.
Yeah.
Actually ni ngoma ambayo kila chocho digital platform ilikuwa top wakati imetoka kipindi kile.
Yeah, kabisa.
Sasa mimi kwenye Sugua bwana ile mimi nimeona Jux alikuwa top.
Kweli?
Yaani kwenye Sugua bwana pale Diamond ni kama alipigwa mateke.
Hivi ni kweli kwamba Sugua Jux alikuwa ameimba vizuri kuliko Diamond?
Kumbuka vizuri.
Bana, mimi nakumbuka vizuri ngoma yake, lakini sijui tukiweka ushabiki pembeni, huenda ikawa ni kweli kwamba Jux aliua kuliko Diamond. Wewe tuambie kama unaona ni kweli au sio kweli, kwa sababu sije kaongea, oh, unaongelea ushabiki. Kama aliua basi tuambie kweli kwamba bwana yeye aliua.
Yeah.
Lakini ile ni moja kati ya collab ambayo ilifanya watu waongeze trust zaidi kwa Jux na Diamond, ku pay attention kwenye vitu vyao, kwa sababu tunakumbuka kuna nyuma kule, nakumbuka na Shetta sio nini nini nini.
Sure. Hatufanani.
Hatufanani.
Hatufanani nao. Ile pale.
Nisubiri. Alafu unajua huyu hatufanani, yupo Diamond kule.
Yuko Jux, yuko Shetta, Mr Blue.
Jux, Shetta, Mr Blue.
Hayupo kule. Ndio.
Sasa
Lakini ni mifanano, yaani ukikumbuka miondoko ile, unaweza kusema Diamond alikuwemo.
miondoko. Yes. Ile ndio miondoko ya Jux ambayo anapita nayo sasa hivi kwenye Sugua, anapita nayo kwenye Ololufemi, sijui unanielewa.
Ololufemi.
Yeah, so ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya watu wa pay attention kubwa sana kwenye collab za Jux na Diamond, kwa sababu Sugua iliingia kwenye digital platform, ikaingia mtaani, ikaingia kila sehemu na ikawa inafanya vizuri kwenye kila kona. Ogopa sana ngoma ambayo inafanya vizuri kila kona.
Ilikuwa kama ugonjwa.
Kuna ngoma zingine zinaweza ikatoka lakini ukawa unaisikia inapigwa sana labda kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtaani ukipita uisikii. Sijui unaelewa?
Oisikia kabisa kabisa.
Lakini kuna ngoma ukipita mtaani unaisikia, ukiingia Instagram unakutana nayo, ukiingia YouTube ndo noma, ukiingia kila sehemu ni noma. So yeah.
Mizabo tu.
So kwa Jux ile Sugua nadhani alifanya vizuri kwa labda kwa muonekano wa kwa jicho la nyama.
Sugua. Yeah. Kwa jicho la nyama. Lakini
Watu wafahamu huko huenda ile mistari yenyewe aliandikiwa na Chibu sasa.
acha bwana DI.
Huenda.
Jux mwandishi mzuri lakini
Sawa, lakini kuna yoyote inaweza ikatokea. Si ulikuwa unaona alivyokuwa anaandika Komando?
kwamba
Diamond alikuwa anaweka vitu vyake. Afu uzuri wa Komando kulikuwa na wasanii kibao. Kwa kila mtu alikuwa kuna seki hivi, kuna seki hivi, kuna seki hivi.
studio
Si unaelewa?
okota okota.
Akakota kota, mwisho wa siku kitu kikatokea kile. Kwa sababu tunawasikia huku nje ni wawili, basi tunajua ni wao ndio wamefanya hicho kitu. Hatuwezi kujua ya ndani. Kwa hiyo kwenye collab ya Sugua unyama sana, yeah.
Sure. Nyama imepita hiyo. Noma sana. What a surprising moment kutoka kwa Jux na Diamond Platnumz baada ya kuona chemistry yao ina click mno kwa watu na kwa mashabiki, ikabidi sasa watu bless up na collab nyingine ya Enjoy. Kama uliona Enjoy baada ya kutoka tu kila chocho mitaani kwenye digital platform, lakini pia ukiangalia hata namba zake huko digital sio mchezo.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Alafu Mbali tu kwamba ni video ndio imefanya vizuri kwa sababu watu wengi wanazungumzia video na viewers milioni 100 na lakini pia ukitazama hata audio yake.
Sure.
Uweze amini audio mpaka leo ina viewers milioni 13. Only audio.
Kawaida kabisa. Yeah.
Sijui unaelewa vizuri, audio peke yake ina viewers milioni 13. Kwa hiyo ukijumlisha na video unakuta milioni 110 na huko. Sijui unaelewa vizuri.
Kumi na kitu hivi, yeah.
Alafu kuna lyrics video sijui nini. Yaani kuna vitu vingi vingi.
Yeah, sure.
Yaani ilivyotoka Enjoy, ukitengeneza clip yoyote ambayo inahusiana na ngoma ya Enjoy lazima iende.
Lazima iondoke.
Iwe TikTok, iwe Instagram, iwe popote.
Sure.
Iwe dance, sijui challenge, sijui iwe nini. Lazima itaenda tu. So ni ngoma ambayo pia imemsogeza sana Jux.
Yeah.
Ukiangalia hata namba zake YouTube zilikuwa za kawaida sana.
Kawaida sana.
Kipindi mimi na wivu. Nini. Ukiangalia views milioni 5, milioni 6, milioni 4, 3, 2, lakini ile milioni 100 imemuongezea Jux na namba nyingi sana na imemtengenezea nafasi nzuri sana kwenye ngoma ambazo zinakuja.
Yeah. Kabisa.
Ndio maana sasa hivi akitoa bado inaenda, sijui nini nini inaenda, inaenda. Yaani viewers lazima milioni 5 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni kwamba ni kazi kubwa ambayo imefanyika na collab ya Enjoy.
Lakini njoo nikwambie kitu. Nasikia hii Enjoy ndio ambayo imempa Jux shemeji yetu. Priscilla.
Kweli.
Priscilla aliiona Enjoy inapigwa sana Nigeria.
Nice. Alafu ndio ilienda sana Nigeria.
Kwa hiyo ilipopigwa sana Nigeria, bibi akajiongeza. Na si unajua bibi maisha yao ni ya kidogo kule Nigeria. Kwa hiyo alipoona Enjoy akasema, huyu Juma, huyu African boy ananifaa.
Hakuwa akaanza kama kujipendekeza fulani.
Imeanzia huko.
Kumbe ilianza kwenye, kumbe haijampa namba tu, imempa hadi mtu.
Ilianzia kwenye Enjoy. Yampa namba tu mpaka shemeji wa taifa bwana Priscilla yule pale.
Bana. Alafu unajua tu tumejua sasa hivi nyinyi hivi vitu kumbe vilianza muda mrefu.
Imeanza muda bwana. Kama uongo waseme.
Alafu kweli unajua kipindi kile ilikuwa ina trend sana, ujue Enjoy huko Nigeria wapi ilikuwa inafanya vizuri sana.
Kila sehemu, kila chocho unavyokuambia, nchi zote Afrika ilikuwa inapigwa.
Wasanii tuna cha kujifunza hapo, tuna cha kujifunza. Kwa sababu kuna mtu alikuta yupo single miaka yote kumbe hutoi ngoma kali.
Sio mchezo. Toa ngoma kali, utampata South Africa, utampata Marekani.
Sasa. Hey, hii explosive hiyo kama ulikuwa hujui.
Wanakaa wapi watu watazamaji wa 7 Media vitu kama hivi?
Mnapoteana. Vitu kama hivyo ndio mnatakiwa mvijue. Kumbe hili penzi lilianzia zamani. Alianzia kwenye Ololufemi.
Huko. Hey, sasa walivyokaa na Priscilla nakaona hapana, safari ya Jux kwenda Nigeria ile wakati tayari tuko na shemeji ile, ndio Ololufemi ilipozaliwa huko, naambiwa
Ndio. Kwa sababu hili neno lenyewe sio la Kiswahili.
sio la Kiswahili.
Okay.
Ololufemi sio la Kiswahili.
Kiswahili.
Nilimuuliza Jux akasemaje? Ili ni neno tu la Nigeria tumeliungaunga, sijui ni nini.
Umeliungaunga na nani?
Umeungaunga na nani?
Ulikuwa na nani kwenye kuungaunga? Yaani kwani usiweke wazi tu maana.
Nikamuuliza au ni ubini wa Priscilla?
Ndio, usigute.
Akasema hapana. Hii imetoka huko kwa mashemeji zangu huko Nigeria. Hey, Ololufemi, na ukiangalia Ololufemi imebasti kweli kweli, yani bonge moja la ngoma mzee wangu.
Sana. Kumbe sio tu kwamba imetupa ngoma, lakini pia kumbe hata chimbuko la ngoma pia imetokea huko kwa shemeji.
Limetokea huko huko kwa shemeji.
Kwa kifupi ni shemeji amekuja na vitu vingi vizuri.
Kabisa. Namna ambavyo umeipokea Ololufemi, kuna watu ambao mwanzoni walikuwa wanasema ni nyimbo ya kawaida sana. By the time ile audio imekuwa released, actually ilipata namba za kawaida, hata mtaani pia ilikuwa ina click mpaka pale ambapo Diamond na Jux waliamua kuingia location na kutoa zile challenging videos.
Yeah, yes.
Kama uliona.
Yeah, niliona.
Unadhani ilikuwa shida ni nini? Kwa nini ngoma ilichelewa kuclick kwenye masikio ya watu?
Nadhani kwa sababu watu wengi unajua audio inawafikia watu lakini sio kwa ukubwa hivyo, kwa sababu kuna sehemu zingine audio huwezi kuisikiliza. Sio, unaelewa vizuri?
Sure.
Ukiangalia TV, wale watazamaji wa TV huwezi kusikia audio kwenye TV.
Yeah.
Lazima kuwe na video, lazima kuwe na chochote.
Sure.
Yaani kuna sehemu ambazo ukiingia lazima upate kitu cha kuona. Kile cha kuona ndio kinachokupa munkari, yani kilichofanyika kwenye performance ya Ololufemi ni kitu ambacho kimeongeza watu kufuatilia ile ngoma, kwa sababu walimuona Diamond mwenyewe alichokuwa anakifanya sio kitu cha kawaida.
Yeah. Yeah, sure.
Wako kijijini, sijui Zuchu anachambua hichi.
Kabisa.
Kwanza idea tu ya kuwatumia wapenzi wao kwenye video imetengeneza kitu kikubwa sana.
Yeah. Kwenye video.
Watu kila mtu yuko na mchumba wake, sijui nini, unajua ile imeongeza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naonaga watu wengi huwa na, unajua kama ukifuatilia zamani watu walikuwa wanatoa tu audio wamepoa. Sijui unaelewa?
Sure.
Ikaja watu kumbe kuna umuhimu kujua kutoa video, kwa sababu kuna watu wengine hawajui wasanii wao.
Yeah.
Mtu akiona kumbe ni huyu ndo kaimba nyimbo hii ndo okay, inasaidia ile video yani.
Yeah, sure.
Wakaja wakaanza okay, kuna watu wengine wanatuona lakini kumaster ile nyimbo kushika kwa haraka hawawezi, wakaweka hebu tuweke lyrics. Wakaanza mwendo wa lyrics nini nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo zile lyrics video huwa ni zina push sana audio.
Sure.
Yani zina push kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi niliona walipokutana nilikuwa naona wanachelewa kuachia. Hey, wangeachia mapema muda ule ule. Ingeondoka.
Ingeondoka tu. Sawa. Na namna ambavyo mashabiki wanaona Jux na Diamond ni kama Chemistry yao ni kubwa sana.
Kabisa.
Yaani mashabiki pia wanawapenda. Nimeona hata ukiwaona kwenye shows za Wasafi Festival, unaweza kuwa mfano mzuri namna ambavyo wana perform ngoma zao.
Yes.
Hype ya mashabiki ni kubwa, vibe ni kubwa, chemistry ya Jux na Diamond jukwani pia unaona.
Yeah.
Sio, unaelewa DI hapo.
Yeah.
Kwa mfano mzuri, juzi wakati Wasafi Festival Mtwara, Diamond alipanda stejini akiwa amevalia pensi.
Okay.
Sio, unaelewa hapo? Kavaa pensi na ule unyama wake na kikofia fulani.
Naelewa.
By then Jux wakati amepanda kwenye show yake alikuwa na kofia kama ile ambayo alipanda nayo Diamond. Lakini unajua ukiwa backstage unamuona Diamond yule pale.
Yeah.
Unajua Diamond anapopania na unaenda kuimba naye kidogo inabidi uhakikishe unapovaa ukipanda pale umfunike au umkaribie.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Sio, unaelewa hapo?
Naelewa.
Jux akapiga pensi.
Mhm.
Kapiga pensi, kapiga dude yake ya The African Boy, kapanda pale juu.
Mm.
Akasema mbona hawa sasa kama mapacha hawa?
Mm.
Nikasema okay fine, mimi nitawaambia watazamaji wa 7 watuambie namna ambavyo wanamuona Jux na Diamond, namna ambavyo wanafanya kazi.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinaongeza hawa watu kuonekana kama wanapendwa sana ni vile ambavyo before Diamond na Jux hawakuwa na ukaribu sana. Sio, unaelewa?
Kabisa yani.
Yaani kuna time ilikuwa Jux na Diamond hakuwa hivi tunavyoona sasa hivi. Kwa kwanza wali surprise kuona wako karibu.
Yeah.
Walianzia kwenye Sugua, tukaona kumbe watu wanaweza wakafanya kitu kikubwa.
Kikubwa.
Baadaye imekuja kwenye Enjoy ndo kabisa. Na sasa hivi tunaona wako close zaidi, na maana ni kitu pia ambacho kinavutia watu wengi.
Sure.
Mashabiki wa Jux wana enjoy kumuona Jux yuko na Diamond, lakini pia mashabiki wa Diamond kama wana ni wanaga noma, wana enjoy kumuona Diamond akiwa na msanii yoyote.
Kabisa. Yeah. Kabisa, yes.
Yeah, so pia ni imeongeza kitu kikubwa sana huu ukaribu wao kwenye hizi kazi zao ambazo wanazifanya na wanaziachia sasa hivi.
Yeah. Sasa tuachie wao uwanja wa comment sasa, wamwagike, watuambie mnatamani kuona kazi nyingine kutoka kwa Juma Jux na Nasibu Abdul Diamond Platnumz au waishie hapo kwenye Ololufemi.
Natamani sana. Natamani sana. By the way imeshatokea, Jux ameshafanya kazi na Zuchu, lakini pia nilikuwa natamani sana hata Diamond pia achie hata ngoma moja ambayo amchukue hata Vixen dada yetu Priscilla, hata ruhusiwa kweli shemeji.
Sure. Yeah.
Mashemeji siku hizi hawaaminiki.
Najaribu kuwaza. Mimi mwenyewe siwezi kukubali kukupa shemeji yako ukafanya naye hata video.
Si unakuwepo pale unalinda.
Yaani ulinde.
Pale kila hatua pa kumshika unampangia.
Sasa kuna sasa umeona tatizo hilo.
Sasa si yaonekane kitu kiende, kwani watu watajua kwamba ulikuwa unampangia pa kushika?
Hivi ushawaza official video ya Ololufemi itakuwaje?
Mimi najua itakuwa noma sana kwa sababu nahisi huenda tusiwaone tena Zuchu na Priscilla kwenye video kwa sababu najua hawawezi kuwa, yani haiwezekani kuwa hivyo.
Na Priscilla kwenye video.
Hiyo mimi na mukariri kabisa hiyo kitu haiwezi kutokea. Yaani msitegemee kuwaona wale watu tena kwenye video.
Mnamsikia jamani?
Ile mimi najua kwa nini imetumika vile, kutengeneza attention, kuboost kazi iende, vitu kama hivyo, lakini sitarajii kuona kama video pia nayo official video atakuwepo Jux na Priscilla pamoja na Diamond na Zuchu.
Mimi nahisi Sure. Na Zuchu.
Sidhani kama hicho kitu kitatokea, lakini naamini kwamba itakuwa ni ngoma kali, itakuwa ni ngoma ambayo yani video itakuwa ni noma, yani hivyo.
Bwana, mimi mwenyewe naitamani sana video ya Ololufemi official video kwa sababu mmetuahidi sana, mmetusubirisha mno. Sasa sijui mnataka nini nyie? Au mnasubiri Priscilla atoke Nigeria ndio mtupe video yetu? Semeni sasa.
Labda siku ya harusi.
Siku ya harusi. Kumbe kuna tetesi za harusi.
Na hizo nimesikia.
Acha bwana.
Alilopoka tu mtu wa WCB mmoja.
Acha bwana.
Yani haikuwa rasmi lakini ila watapendeza sana.
Lakini inapendeza.
Sema kuna mchezo.
Jux na
Wafanye basi Jux atuwete. Unajua Jux mwanangu kwenye ile swala la mahusiano wanampaga sifa nyingi.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku inakuja by the end of the time unajikuta kama kashachelewa. Umeona kutoka kwa Vanessa. Kaka naye miaka mingapi?
Vanessa sasa ana familia.
Vanessa sasa hivi sio mwenzetu.
Ana familia sasa hizi.
Yaani yeye sio mwenzake tena. Kwa
Alafu kuna watu walikuwa naoji. Hivi Jux mahusiano yake yote ambayo amekuwa nayo, hivi kwa nini hana mtoto mpaka leo? Kwa nini Juma hana mtoto?
Hilo ndo swali.
Watu wanatamani kumuona mjomba wetu.
Watu ambao wamedate nao wengine tayari washakuwa na watoto.
Washakuwa na familia, Vanessa na watoto.
Kabisa.
Si unanielewa?
Sio, unaelewa vizuri? Basi kama kuna shida basi si aseme Watanzania tumchangie, tumtatue.
Atuambie kwa sababu sisi tumefikisha maoni ya mashabiki.
Ya, na mashabiki wanasema hivi, wanawajua madaktari, mabingwa, wanajua waganga, wa mitishamba, yani kila kitu wanakijua.
Mashabiki.
Kwa hiyo kama yeye akiweka wazi, jamani mimi jamani, kuna changamoto fulani, nisaidieni.
Sisi tuko tayari kumsaidia.
Wananchi hawezi yani nakwambiaje, mashabiki wana kila watu.
Hawezi kuacha kumsaidia. Lakini pia Jux atuambie kama ni either mashemeji zetu ndio huwa wanazingua, atuambie hilo swala. Kama Vanessa alizingua kwenye swala la mtoto, atuambie, kwa sababu Jux umri pia umeenda bwana.
Lakini pia ujue mwanamke hadi akuzalie mtoto anaangalia vitu vingi.
Vitu Vingi sana.
Yani sio kwamba kwa sababu nyinyi mna date ndo anafaa kuwa na wewe na mtoto na wewe. Kuna vitu wanaviangalia. Kwa mfano, kuna unakuta mwanaume haeleweki, ndio ni mwanaume yuko anaonekana kama yuko smart nini kwa macho ya nje.
Kabisa.
Yeye anaishi naye ndani mwendo anajua kwamba kwa akili ya huyu mtu siwezi kufika naye popote. Hata tukiwa na mtoto tutasumbuana naye.
Kabisa.
Kuna wale wengine ambao wako tayari muda wote chochote kitokee, lakini kuna wengine ambao wanaangalia kwa sababu ukiangalia familia ambayo imetokea Priscilla, sio familia ya twende kilioni.
Wamekaa hivi.
Wako vizuri. Kwa hiyo yani hawana shida na Jux kwamba yani wewe lazima tu mzalie tu mwanangu tu.
Maokoto yapo.
Hawana hiyo.
Hawana hiyo.
Muangalie ni mtu mstaarabu. Na kaanza kuonyesha ustaarabu mwanzoni tu, kaenda kwenye familia yake, kajitambulisha na vingine vingine. Tusubiri tuone kitakachotokea.
Kule ukweni, wamempitisha.
Ukweni kapitisha.
Kwa picha za macho yetu tu ya mtandaoni ni kama Jux amekuwekea hivi.
Kapita, kapita.
Sasa kama amekuwekea hivi, mjomba aje. Aje yule firstborn wa the African boy tumuone sasa atakuwaje sasa.
Itakuwa noma. Itakuwa noma sana.
Atakuwa kama baba yake au ni namna gani itakavyokuwa? Ni bwana, mimi nimewachia watazamaji wa 7 Media sasa wamwagike ya kwao, watuambie namna ambavyo huwa wanapokea kolabo ama kazi za Diamond Platnumz pamoja na Jux, lakini pia kuhusiana na hilo la mahusiano ya Jux na Diamond Platnumz yao, karibu wao, namna ambavyo wanafanya kazi, link up yao iko vipi, unaweza pia nao ukatupa maoni yao. Mimi nimemaliza bwana DI, sidhani kama unalo la kuongezea.
Yeah, la kuongezea ni kwamba naitwa King DI, King of all barbers in town, a boy from nowhere.
A boy from nowhere.
Nowhere.
Mimi naitwa Chance TZD, Jamaican Boy. Asante kwa muda wako. Hii ni 7 Media, usiondoke kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook, X, zamani wanaita Twitter, huko kote.
Twitter.
YouTube ndio sehemu ya msingi kabisa. Huyu tunamuitaga baba mzazi. Usiondoke huko ambako tunakuwekea habari zetu zote. Asante kwa muda wako. Bye bye.